Karibu mpenzi msikilizaji tena kutokea hapa katika Paradise Beach Resort Barega hapa kando kando kabisa mwa ziwa Tanganyika. Upande huu wa kusini ni upande wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na upande ule wa kaskazini kule mbali kule ndiyo ambapo unakwenda katika mji au nchi ya Burundi. Leo ningependa tuzungumze machache kuhusiana na mambo mengi sana yanayotukwaza katika maisha yetu. Na jambo la kwanza la msingi ningependa leo tujadili kwa kifupi sana mbinu 8 ambazo zinaweza kutusaidia kupambana na changamoto za maisha katika dunia. Ziko changamoto nyingi sana za maisha ambazo mojawapo watu wengine wanasema kwamba kutokuwa na muda ni kikwazo kikubwa sana, ni changamoto kubwa sana inayofanya waishi maisha ya shida au inayowaletea changamoto katika maisha yao. Lakini pia kutokuwa na mali, fedha au mtaji duni ni mojawapo ya changamoto walionayo katika maisha yao. Lakini pia wengine wanasema kwamba kutokuwa na dira au maono ni mojawapo ya changamoto inayowakwaza katika maisha yao. Lakini wengine wanasema kuwa na elimu duni au kutokuwa na elimu ni kikwazo katika maisha yao. Sasa leo tungependa tujadili kidogo namna gani unaweza ukaweza kushinda changamoto hizo na zinginezo katika maisha, ikiwamo ugumu wa maisha wenyewe. Kutokea hapa Kigoma Ujiji, katika eneo zuri kabisa la Ziwa Tanganyika. Ningependa kuambia ndugu yangu, kwanza, kitu cha kwanza lazima ujifunze kusema no. Kwa sababu mojawapo ya sababu kubwa sana inayowafanya na kuwarudisha watu wengi nyuma na kuwafanya watu waishi maisha magumu, maisha ya shida, ni kila wakati wanakubali kwa kila kitu. Wanakubali kila kitu katika maisha yao. Wakiambiwa hiki wanakubali, na mwisho wa siku maisha yanakuwa ni ya shida. Wanakuwa wanatumika zaidi bila kupata manufaa wao, na wanawapa manufaa wengine, na wao wanabaki kuwa na maisha magumu. Lakini pia cha pili, ni lazima ujifunze kuyatafuta maarifa, na maarifa yako katika maeneo mbalimbali. Unapoyatafuta maarifa, maarifa hayo yanakusaidia kuweza kupata manufaa kwenye maisha yako na kupunguza ugumu au changamoto za maisha. Lakini pia lazima uweze kutumia muda vizuri. Sababu mojawapo ya changamoto kubwa tulionayo ni matumizi mabaya ya muda, ambayo hayo yanatufanya mwisho wa siku tunakosa kupata manufaa na maisha yanazidi kuwa magumu. Ipe thamani kila sekunde inayopita katika manufaa yako, kwani kila sekunde inaweza kuletea manufaa mazuri na maendeleo endelevu kwenye maisha yako. Lakini ingine, usiahirishe ahirishe mambo au shughuli au mipango uliyojipangia. Ukinavyoahirisha ahirisha mambo na shughuli mbalimbali ulizojipangia, mwisho wa siku zinakuletea wewe shida, na hiyo shida inakufanya ushindwe kupiga hatua, na matokeo yake sasa unakuja kupata hasara na maisha yanazidi kuwa magumu. Ili kuondokana na magumu hayo, usiahirishe mpango wako. Na point nyingine au mbinu nyingine ya kuondokana na ugumu wa changamoto za maisha ni kuwa na vipaumbele. Ukiwa na vipaumbele ambavyo vinatokana na maono ambayo wewe unayo, hiyo vitakusaidia kuweza kupiga hatua mbele na kuweza kufanikiwa katika maisha yako. Ukiweka vipaumbele vyako, uvitekeleze, sio uviweke tu kama sehemu mojawapo ya kuonyesha kwamba unavyo. Hapana, uviweke na uvitekeleze. Na unapovitekeleza basi utapata manufaa, na hiyo itakusaidia kupiga hatua mbele katika maisha ya kwako. Na kingine au mbinu nyingine, achana na mawazo ya kusema kwamba sina pesa, sina mtaji, sina hiki, sina hiki. Hapana, watu wote, matajiri wote walioanza hawakuanza na kila kitu. Walianza na vile vidogo walivyonavyo, wakavikuza, wakaweka thamani kwavyo, na mwisho wa siku wakaitwa matajiri wakubwa. Na wewe vivyo hivyo unaweza kufanya kama wao walivyofanya, kwa sababu kama wao waliweza, wana nini? Na wewe ushinde una nini? Weka hapo thamani ya kile ulichonacho, kwa sababu kile ulichonacho ndio mtaji wako wa kwanza katika maisha yako. Na kingine, elimu sio kwenda darasani au kuwa na vidato au kuwa na degree au certificate, diploma au nini, bali yale maarifa ulionayo, ile taaluma ulionayo, ile talanta ambayo Mungu amekupa, ndio kitu cha msingi cha kwanza cha kuanzia maisha yako. Hata wakati mwingine kwenye maeneo mengine Mungu anauliza una nini mkononi? Musa aliulizwa, na wewe pia una kitu gani unachokiweza?
Una ufundi gani? Una ubunifu gani? Una uwezo gani? Huo uwezo utakusaidia kutoka. Na sababu nyingine ya kusaidia ni kwamba wajibika ipasavyo na utapata matokeo bora katika maisha yako. Unapowajibika ipasavyo na kuweka nguvu kwenye hicho kitu unachofanya, mwisho wa siku changamoto za maisha zitaisha, kwa sababu utapata manufaa na utaweza kuendelea mbele katika kazi zako na shughuli zako. Na ya mwisho, tengeneza mtandao. Mtandao huu utakusaidia wewe kufanya vizuri kwenye kazi zako na shughuli zako zote, lakini pia utakusaidia wewe kukupatia taarifa mbalimbali unazohitaji, kwa sababu watu wengi wanashindwa kufanya vizuri kwa sababu ya kukosa taarifa mbalimbali katika maisha yao. Basi wewe usiwe mtu wa kukosa taarifa, tengeneza mtandao na utafanya vizuri. Asante sana ndugu msikilizaji kunisikiliza, na Mungu akubariki sana unapotumia mbinu hizi kuondoa changamoto katika maisha yako na ugumu wa maisha kwa ujumla. Mungu akubariki na kila la heri. Tukutane pale juu. Asante.